Leo nina somo zuri sana. Kama nilivyotangulia kipindi kilichopita kueleza umuhimu na ulazima wa wokovu wa kweli, kwamba unapozaliwa mara ya kwanza na baba na mama, Mungu ameweka wokovu ambao lazima uupokee ili upate nafasi ya kwenda mbinguni. Kama nilivyonukuu katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 9, maandiko akisema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuishi pamoja naye.
Amen.
Kwa ili uweze kuishi pamoja na Bwana Yesu Kristo baada ya maisha haya, ni lazima upokee wokovu wa kweli. Lakini leo mpendwa msikilizaji, tunakwenda kwenye sehemu ya pili.
Amen.
Baada ya kujua maana ya wokovu na umuhimu wa wokovu, leo tunakwenda kuona thamani ya mtu aliyeokoka. Unapokuwa umeokoka, yani umepokea wokovu wa kweli, yani umezaliwa mara ya pili, wewe ni wa thamani mbele za Mungu kuliko malaika.
Amen.
Unaona mpendwa msikilizaji, ili ujue wewe ni wa thamani, tunaangalia baada ya malaika kupotea Mungu alifanya nini, na baada ya mwanadamu kupotea Mungu alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka katika Mwanzo 1 tunaona Mungu anaumba malaika na baadaye Mungu anaumba mwanadamu. Lakini malaika walivyoasi na kupotoka na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunaona Mungu hakuhangaika kuwakomboa. Tunasoma katika Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 10 mpaka wa 12. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkuu nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo hakuwa malaika mmoja, walikuwa malaika, yuko Lusifa, Shetani na malaika zake waliomuunga mkono. Walipoasi wakatupwa chini, lakini Mungu hatuoni popote, anasema nakwenda kuwakomboa malaika. Kwa hiyo ni kuonyesha thamani ya malaika na thamani ya mtu aliyeokoka mbele za Mungu ni tofauti. Tuone baada ya kutupwa hapa chini, labda tuone tena katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku kuu, ile siku kuu. Kwa hiyo tunaona baada ya malaika kuasi, Mungu akawapa hukumu moja kwa moja, hakuwawekea mpango wa ukombozi. Lakini mwanadamu alipoasi na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu hakunyamaza, alimwekea mpango wa ukombozi. Na mpendwa msikilizaji, kama Mungu angalitaka kuwakomboa malaika walioasi, ukombozi wao ungekuwa rahisi zaidi kuliko ukombozi wa mwanadamu. Kwa nini? Tunajua maandiko yanasema Mungu ni roho na malaika nao ni roho.
Amen.
Isingemhitaji Mungu abadili umbo la roho au vae mwili atembee duniani apate kutukomboa. Hiyo ni kazi ngumu. Lakini kwa kuwa Mungu ni roho na malaika nao ni roho, ingekuwa kazi rahisi kuwakomboa ili kuwarudisha katika mapatano na Mungu aliyemwasi. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Tunasoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 4 ule mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu ni roho, basi ingelikuwa rahisi sana katika umbo la roho awasaidia wa malaika waliopotea, kwa kuwa malaika nao ni roho kama nilivyosema. Tunathibitisha hilo katika Zaburi ya 104 ule mstari wa 4.
Maandiko matakatifu yanasema huwafanya malaika zake kuwa roho na watumishi wake kuwa moto wa miali. Nikisoma ile ya Kiingereza inatoa fasiri nzuri, inasema who maketh his angels spirits, ambaye anawafanya malaika zake kuwa roho, sio pepo, ila ni roho. His ministers a flaming fire, na watumishi wake kuwa moto au miali ya moto. Kwa hiyo kumbe malaika ni roho kama tunavyosoma katika Zaburi hii ya 104 mstari wa 4, na Mungu naye ni roho kama tulivyosoma katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Kwa hiyo ingelikuwa rahisi sana, lakini tunaona Mungu kamwe hakuhangaika kuwakomboa. Nataka nifike kwenye somo sasa uone thamani ya wewe uliyepokea wokovu huu alioleta Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasoma katika Mathayo sura ya 25 ule mstari wa 41. Maandiko matakatifu yanasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Hapa tunaona Bwana Yesu anazungumza habari ya hukumu ambayo ataitoa kwenye Mathayo 25 ili aweze kubagua kondoo na mbuzi. Lakini hapa tunaona kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo baada ya kuasi, Ibilisi shetani ambaye alikuwa malaika na malaika zake, Mungu akawawekea hukumu. Tumeona katika Yuda 1:6 wamehukumiwa, na hapa anasema wataingia katika moto, wateseke huko milele, Mungu atawafutilia huko. Lakini sivyo kwa mwanadamu. Thamani ya mwanadamu mbele za Mungu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Bwana Yesu alitupenda. Ndio maana maandiko yanasema katika Yohana 13 mstari wa kwanza, Bwana alitupenda upeo. Alipotupenda upeo akatuwekea mpango wa ukombozi. Alikuwa tayari kulipa gharama. Kumbuka, Shetani alipoingiza dhambi pale bustani ya Edeni kupitia baba yetu Adamu na mama yetu Hawa, maana yake ile haki ya kuishi kama watoto wa Mungu, tufurahie maisha, tuishi katika afya njema bila kufa, ile haki tulinyang'anywa na Shetani. Na wanadamu wote tukawa mateka wa Shetani. Ndio tukaingia katika tabia ambazo sio za Mungu Baba yetu. Tukaingia katika tabia za Shetani. Tunaona katika Wagalatia 5:19 Mungu anaelezea, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini hawataurithi ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu hizi tabia sio za Baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo tukizitenda hizi, maana yake tumeshawishiwa na Shetani kupitia lile anguko la pale bustani ya Edeni.
Amen.
Kwa hiyo kwa anguko lile tulistahili adhabu. Na unaona, kama bado unayatenda mambo haya, yani bado una uasherati, maanake mahusiano ya mapenzi kabla ya ndoa, una uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo kama hayo, manake bado wewe ni mateka wa Shetani. Ule ukombozi ambao Bwana wetu Yesu Kristo ameuleta bado haujatenda kazi ndani yako. Unaona katika Warumi sura ya 6 ule mstari wa 23, tunaona kila dhambi ina matokeo yake, kila dhambi ina ujira wake, lakini Mungu alitusaidia ili ule ujira wa dhambi tusiupate. Kwa hiyo akatuwekea mpango wa kutukomboa.
Toka kwenye hilo kongwa la utumwa wa shetani tuingie katika wokovu ambao kwa huo hatutayaishi tena maisha ya dhambi, tutaishi maisha ya wokovu, yani matakatifu mbele za Baba yetu wa mbinguni. Warumi 6:23, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo, kwa kuwa Mungu alitukusudia sisi uzima, akafanyika wokovu ili atutoe kwenye mauti ya dhambi, atulete kwenye uzima wa milele kupitia huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Nakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, wengi wanadhani alikuwa tu ni mwalimu fulani, mkombozi fulani. Hapana, Bwana Yesu alikuwa ni zaidi ya mwalimu. Bwana Yesu alikuwa ni zaidi ya mtume.
Amen.
Bwana Yesu alikuwa ni zaidi ya nabii. Bwana Yesu alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Bwana Yesu alibeba ile gharama yote ya dhambi begani mwake ili atukomboe. Ndio maana alivaa taji ya miiba, akabeba msalaba mzito, akachomwa na mikuki, akatokwa na damu, akapigwa mpaka Bwana wetu Yesu akawa ni kama rundo tu la nyama, amepigwa vibaya. Ni kwa ajili yetu sisi, ili ile gharama ya dhambi aweze kuibeba yeye.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 18, maandiko yanasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe Bwana Yesu ndiyo alibeba dhambi zetu sisi, akafa ili si tusife tena, akateseke ili si tusiteseke tena na makosa haya na makongwa ya dhambi na vifungo vya shetani. Mpendwa msikilizaji, wokovu wetu ulinunuliwa kwa thamani kubwa sana. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu anatupenda. Kama nilivyosema mwanzoni, kama malaika walipotea, Mungu hakushughulika nao. Lakini mwanadamu alivyopotea, Mungu Roho alifanya mpango wa ukombozi. Tunaona Mungu Roho ilibidi auvae mwili wa mwanadamu. Kumbuka dunia ilikuwa na makundi matatu kipindi hicho.
Amen.
Yupo Mungu Baba yetu wa mbinguni, wapo malaika na yupo mwanadamu, yani Adamu na Hawa. Adamu na Hawa walipofanya kosa, na wao na uzao wao wakaingia katika kongwa hili la utumwa wa mateso. Hivyo tulirithi ile dhambi na adhabu. Kwa hiyo mwanadamu asingeweza kumkomboa mwanadamu mwenzake. Kundi la kwanza limeshindwa. Kundi la pili ni la malaika. Malaika tumeona pale katika Zaburi ya 104 mstari wa 4, wao ni roho, sio watu wa mwili kama sisi. Kwa hiyo malaika wasingeweza kutukomboa. Alibaki mmoja tu, Yehova Mungu Baba yetu.
Amen.
Kwa kuwa Mungu wetu ni roho, hawezi kutukomboa sisi watu wa nyama. Ilibidi lazima avae mwili wa mwanadamu ili ashuke duniani, azaliwe kama mtoto, lakini ndani anakaa Yehova kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wokovu wetu ni wa thamani sana. Haukumtaka malaika, haukumtaka mwanadamu, ulimtaka Yehova Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa kuwa Mungu ni roho, atatukomboaje sisi? Tunasoma katika Isaya sura ya 9 ule mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Tunajua huyu mtoto ni Yesu huyu.
Amen.
Aliyezaliwa ni mwanamume Yesu.
Amen.
Na ndio huyo tumepewa. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake. Hebu sikia jina la Yesu: Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kumbe aliyevaa mwili na kutukomboa, mpendwa msikilizaji, alikuwa ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Aliyekuja kutukomboa ni Mungu mwenye nguvu. Aliyekuja kutukomboa ni Baba wa milele.
Kwa hiyo haukuwa ukombozi mdogo, kwa kuwa sisi ni wa thamani. Mungu Baba wa milele ilibidi autengeneze mwili ndani ya Bikira Maria, Bikira Mariamu, ili aweze kutembea duniani. Maana Mungu ni roho.
Amen.
Na Yesu ni mwili.
Amen.
Kwa hiyo ikabidi Mungu roho autengeneze mwili ndani ya Bikira Mariamu, akauingia ule mwili. Alipotembea duniani alikuwa ni mwili umezaliwa na Mariamu, ila ndani anakaa Yehova Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tuone kidogo katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nitaruka nitaenda ule wa mstari ule wa 14. Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza, Yohana 1 mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kumbe huyu neno naye kwenda kuongea habari zake alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno aliyeumba mbingu na nchi. Anafanyaje ili kutukomboa? Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili. Yaani neno Mungu akafanyika mwili. Alipofanyika mwili nini kikatokea? Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno kama maanake ni kifananishi.
Amen.
Sivyo alivyo, lakini alifanyika kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kumbe ulikuwa ni mwili ambao Baba alijifichia ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Baba anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia tunaona thamani yetu katika wokovu huu ambao Mungu wetu ametupatia. Anaonya katika kile kitabu cha Matendo 20 ule mstari wa 28. Maandiko matakatifu anasema, jitunzeni nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu anaonya watumishi, yani wachungaji na watu mbalimbali ambao wanawachunga hawa watu ambao Mungu amewakomboa kwa gharama kubwa. Anaonya, kuna kitu anawaambia. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo kumbe hili kanisa hili, hili kundi hili la watu waliookolewa limeokolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Lakini Mungu ni Roho, ili atukomboe, atununue, atutoe kwenye utumwa wa shetani, tuingie katika mapenzi na yeye tena, tutende mapenzi ya Baba yetu. Basi akalipa gharama kubwa pale Kalvari. Alibeba msalaba mzito, alipigwa sana, aliteswa sana, lakini hakuwa ni mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Yesu alitulipia gharama kubwa. Hii ni kuonyesha unapookoka, unapokuwa wewe ni mteule, thamani yako mbele za Mungu ni kubwa sana. Kwa hiyo leo upende tu kutafakari. Kama Mungu amekuona wa thamani, na wewe usijione mdogo.
Amen.
Wewe sio mdogo, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Tunasoma katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2, nitaanza na mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iwe kuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani Yesu ambaye alikuwa Mungu akaona sio kitu, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Yesu mwenye utukufu alijifanya kuwa hana utukufu ili tu ashuke hapa apate kukukomboa. Kwa hiyo ukombozi wetu sio jambo dogo. Ukombozi wetu ni jambo zito la heshima ambalo Bwana lilifanya kwa uzao wa Adamu, wale ambao wamemkubali Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakafuata hatua kama kubatizwa kibibilia ili Roho Mtakatifu akae ndani yao, warudi katika mahusiano na Baba yao tena. Maandiko yanasema akawa bali alijifanya kuwa hana utukufu, Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa tu ni mfano wa wanadamu, hakuwa mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Huo ni upendo wa Baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Leo mpendwa mtangazaji, waza umekaa katika kiti chako, unapumzika, unasoma Biblia yako, unamwona mtoto wako unayempenda amezama katika bwawa la kuogelea lililo pale nyumbani kwenye swimming pool yako.
Amen. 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 Ndio. Ndio.
Kwa kuwa wewe ni baba, umevalia vizuri na ni wa heshima, utamwacha tu afe kwa sababu wewe ni baba wa heshima?
Hapana.
Utafanyaje?
Hapana, lazima utachukua hatua kwenda kumuokoa.
Kwenda kumwokoa.
Ndio.
Sasa kama ulikuwa umevalia mavazi ya kitajiri, mavazi ya baba, mavazi ya kifalme, itabidi uvue yale mavazi, uvae mavazi yanayotosha kuogelea ili ukamuokoe mtoto wako. Ukishamuokoa mtoto wako, utabaki na mavazi ya kuogelea tena?
Hapana. Utarudi utavaa.
Utarudi tena, utavaa mavazi yako ya mwanzo.
Amen.
Ndivyo ambavyo Baba yetu wa mbinguni alifanya.
Amen.
Alipoona tumepotea, alichokifanya Baba yetu wa mbinguni, yeye akavaa vazi la ukombozi. Lile vazi liliitwa Yesu Kristo, ili apate kutukomboa. Alipotukomboa Baba yetu wa mbinguni akarudi katika heshima yake tena. Ndio maana katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari wa 16 maandiko matakatifu yanasema, na bila shaka siri ya utakatifu au ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho. Sio mwana wa Mungu, ni Mungu kabisa. Alijulikana katika mwili.
Mwili.
Kwa nini Mungu avae mwili? Na yeye ni wa heshima. Aliuvaa mwili kwa muda tu ili apate kumkomboa mtoto wake anayempenda. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na Mungu alichukua hatua hizi zote ili kununua wokovu wako wa thamani pale Kalvari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sehemu ya pili tutakwenda kuona kama Mungu alichukua gharama hii yote kulipia wokovu wako kwa mateso, kwa kupigwa, kwa kumwaga damu, kwa kubeba msalaba na mwisho kifo cha pale msalabani. Je, umeokolewa? Je, umepokea wokovu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu tujichunguze katika hii sehemu ya pili, tuone nini ishara ya kwamba kweli umeokolewa, nini kiashiria kwamba kweli umepokea wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nini kitatuonyesha kwamba kweli umezaliwa mara ya pili?
Amen.
Jambo la kwanza kabisa ni badiliko la maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka, wokovu huu ni nguvu ya Mungu inayokuja juu ya mwanadamu ili kubadili asili ya dhambi, ili mwanadamu aliyezaliwa katika dhambi atembee katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama unatembea katika utakatifu, manake maisha ya kale yamekufa ndani yako, wewe umekuwa kiumbe kipya katika Kristo.
Amen.
Tunapoyaona haya, tunajua kuna kitu umekipokea, kuna wokovu umepokea. Hebu tusome katika Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko matakatifu anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kumbe maisha ya kale yanapaswa yapite kabisa.
Amen.
Maisha ya kale yanapaswa yafe kabisa.
Kabisa.
Unapokuwa unaishi maisha mapya, tunasema huyu amepokea wokovu, huyu ameokoka, huyu amezaliwa mara ya pili.
Amen. Ya pili.
Na tunaona kazi ya wokovu wa Yesu Kristo, tumeona ni kutuosha maisha yetu ya kale ili tuwe sisi tuenende katika upya.
Amen.
Hebu tuongeze tena hapa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 11. Andiko anasema, au hamjui ya kuwa Wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.